Nimepewa 300,000 na babu nimpelekee. Babu yuko wapi? Akaambia babu yuko hapo Imo. Yaani kutoka hapo Imo na huko nyumbani sio mbali.
Mm. Mm.
Yupo Imo, kalala sehemu ndo kaniambia nimpelekee. Wakamwambia twende tuende tufanyaje twende wote. Sasa kuja kumwambia twende wote, sasa pale pale kuna watu ambao wanatakaga ushoga na babu, wakampigia simu kwamba kuna mtu amekamatwa anatoa udongo kwenye kaburi, kasema wewe ndio umefanya nini? Umemtuma na upo Imo. Na wanakuja naye huko huko ambako umetoka kuonana naye.
Mm.
Sasa watu walivyompigia babu waliamini kabisa sio kweli. Yaani walimpigia kabisa akijua sio kweli. Kwa yule mtu amembeba juu juu ameenda paka pale ambako sehemu ya kulala hiyo guest ipo huko Imo. Wamemkosa. Akamwambia alikuwa chumba hiki hapa na mimi nimeonana naye hapa na ndo amenipa hivi vitu nichote udongo, nipande gari niende au nipande pikipiki na gari ambayo huyo kijana alikuja nao moja ndo alikuwa anatakiwa mpeleke. Huyo kijana akakataa, mimi sijaambiwa appointment na huyu mtu. Wakampeleka juu juu mpaka huko Imo, wakamkosa huyo babu. Kwa hiyo akaamini yule tu ni vitu zake. Kwa hiyo wakaanza kumsema yule baba yetu mdogo ndo amemuua yule mtoto, anachukua watu msukule na ni normal person tu, ni mkulima wa kawaida. Lakini si ndo ameisha kutwa anafukua fukua kaburi.
Mm. Mkutwa na ngozi.
Ehe. Mpaka hata sisi tukaamini baba mdogo kazingua kweli, ndoo mbili za faini mbuzi. Wakampiga faini sijui nini nini, sijui alipe watu wazee kwenye kikao, na kesho yake wakamkaa naye kikao.
Mm.
Muongo wewe, unafanya mambo yako ya dhambi.
Mm.
Wakamwambia kwamba wanachinja hiyo suveni, alafu wanaapiza watu na damu. Kwa hiyo sijui ni damu inawekwa sijui kwenye vikombe sijui kwenye nini, kila mtu anakunywa. Kama hujafanya, kama umefanya hicho kitendo na unasema hujafanya, ukinywa inakuzuru. Wakaweka kikao hapo, sisi tukakaa tu pembeni. Baba yetu mdogo akalazimishwa kunywa, akanywa, hakuzurika. Sasa akamwambia udongo ulikuwa unapeleka wapi? Wakampiga hizo faini za ndoo mbili za mbege, wakapata na mbuzi, wakala.
Kwa utaratibu ni kwamba kweli mtu akinywa hivyo akiwa na nani anadhurika kweli?
Accordingly to them, na hao wazee, hata kitu mimi nasikia watu waliwahi kupatwa, mimi sijawahi kuona.
Watu walishawahi kudhurika hivyo. Mm.
Sijawahi kuona. Lakini nasikiaga ukisema kitu cha uongo na wakikwambia useme ni kweli ama ni uongo ukadanganya, wanaekaga mbao, wanakata suveni, wanapitisha damu ya suveni sijui ni nini, unapatwa kama umefanya hicho kitendo.
Mm.
Sasa baba mdogo hakupatwa, akawa tu ameaibisha ukoo wetu sana. Yaani tumepata aibu sana kutokana na hicho kitendo cha yeye kukutwa anafukua fukua makaburi ya watu huko. Basi alipofika nyumbani, amelala usiku, amelala zake, mke wake akachukua panga.
Mm.
Akamchapa la makalio kule baba la hivi. Amelala, unajua usiku watu wanalala na nguo nyepesi.
Mm.
Alipolala kumbe mke wake ana hasira ya ile aibu kwamba mume wake amekutwa anafanya anafukua fukua makaburi, akamchapa panga ya bapa kwa nguvu.
Mm.
Baba mdogo akaamka, wakashikana. Sasa wale ni watu wote ni makomando. Yaani wanapiganaga mpaka wanahesabiana pointi. Yaani wanapigana nasikia pointi moja hiyo. Yaani watu wananyukanaga sana.
Mm.
Yaani ndio mama nakwambia historia yao yote mimi naonaga juzi juzi. Na wakipiganaga kwa hamna stima, wanatafuta sehemu kuna stima na pako na uwazo, wanaambia twende kwenye mwanga.
Stima ni nini?
Umeme, electricity.
Ah.
Kwa hiyo wakipigana sehemu hakuna umeme, wanaendaga sehemu kuna umeme. Wanamwambia tusipigane kwenye giza, tutafute kwenye umeme. Wanapigana.
Ulingo, wanatafuta ulingo.
Ehe. Na huyo mwanamke anamwambia imemuuma sana ile aibu ya yeye kwenda kukutwa anafukua makaburi.
Mm.
Na faini ya mbuzi, mwanamke ametoa mbuzi kwenye banda lake, na ni mwanamke mpambanaji, anatoa mbuzi mzima mzima hivi hivi kwa vitu vya kipumbavu pumbavu.
Mm.
Alikuwa amemind yani kwa kifupi. Akaona mgonge mume wake ngumi ili siku nyingine asirudie.
Asirudie.
Basi wakapigana hapo mpaka vile waliona sasa mshindi ni nani, wakarudi ndani wakaenda wakalala. Wakatulia. Basi yote story ile kashfa yule binti kufa yote ikamwangukia baba mdogo. Kwamba yeye ndio mhusika.
Mm.
Tukaenda tukaenda tukaenda, ikafika mwezi wa 11. Mwezi wa 11 kuna ndugu yake mwingine akawa ameshamleta Dar es Salaam kwenye haya masuala ya meli meli sijui na nini na nini na nini.
Mm.
Hawa watu wengine ni ndugu tu wanafariki hivyo hivyo, lakini zao haziwi hoti sana kwa sababu ni watu wa pembeni pembeni. Na matukio yao watu hawayafuatilii kama matukio ya babu. Kwa sababu babu amebecome rich person. Yaani ni simba, ni mtu ako na hela, serious money.
Mangii.
Na matukio yake sasa ndio hivyo. Sasa kijana aliyopelekwa huko, ndugu yake ambaye kaka yake, tuseme ni kaka yake, Ameletwa Dar na yeye kwa ajili ya mambo ya meli.
Mm.
Mtu si amefariki mwezi wa 9 tarehe 26, amezikwa zikwa hapo. Imefika mwezi wa 11, huyu mkaka mwingine akapigwa shoti na jenereta, ndugu yake mwingine.
Huko huko kwenye mameli yake.
Huko kwenye meli, sijui yaani amepigwa shoti na jenereta lililokuwa kwenye meli. Sijui lilifuata nini haifahamiki, akapigwa shoti. Alipopigwa shoti akaendelea vizuri, akampigia mamake simu akamwambia, ah, leo nimepigwa shoti mama, nimeogopa kweli. Nikakumbuka mdogo wangu alipopigwa shoti akawa amefariki. Mamake akamwambia msinipe pressure, rudi nyumbani. Basi akawa anahadisia hadisia watu mpaka anawapigia bro simu, basi watu wanaona tu ni funny thing. Na by that time kuanzia mwezi wa 9 sisi tulishaenda nai, tumekaa tunangoja kuspend hiyo Christmas. Kwa mimi mwezi wa 11 kama tarehe 20 na nilikuwa tayari nipo, kwa sababu hata sister yangu mwingine alikuwa na mtoto mdogo, kwa hiyo nilikuwa excited kukaa na watoto hivyo family. Kwa hiyo mimi nilikuwa tarehe 25 mwezi wa 11 niko tayari Moshi. Basi ndo nasikia kama yani mimi nimefika kama leo, nasikia kama jana. Huyo mtu ndo amefanya nini? Amepigwa shoti. Basi anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, kapita leo. Kesho yake ameenda hospitalini, yeye hospitali akamwambia kwamba hiyo shoti iko ndani sana, yani umepata effect ndani. Lazwa. Akalazwa pale, ilikuwa asubuhi. Imefika kama saa 9 hivi ya mchana mchana, akafariki yule kaka. Huyo Rafa akafariki mwezi wa 4, huyo dadake Basilisa akafariki mwezi wa 9, huyo kaka yake akafariki mwezi wa 11 tarehe kama 26 27.
Ndani ya mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja. Ndio hivyo hivyo, watu wanashangaa, watu wanashangaa, watu wanashangaa. Mama mtu ndio haelewi, akatoka hapo akakimbia, akakimbia, yani akakimbia, anashika tu barabara ya kunyoosha hivi. Anakimbia, mama wanamkimbiza, kachanganyikiwa anakimbia. Wakamkamata, wakamweka kwenye bodaboda, wakamrudisha nyumbani. Huyo mkaka mwingine ambaye alikatwa mkono na mguu alikuwa yuko huko Moshi ana shughuli zake, na yeye akawa amekuja. Wanalia, wanalia, anasema bora ningekufa ile siku na Rafa, siwezi kuendelea kuvumilia ndugu anafariki hivi. Yuko na hao mabro wana encourage ajikaze. Vitu vinaenda kama hivyo. Kuomboleza, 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 kuomboleza. Sile siku tunaomboleza kama leo, na ndio kesho mwili wa mtu unatakiwa ulete Dar es Salaam ufike. Usiku wa leo tupo hivi. Huyo mkaka ambaye ana mkono mmoja na mguu mmoja akiwa ndani na marafiki zake wa kiume wanaomboleza, wanakwambia wote walimuona yule mtoto Shukuru, ule ambaye alifariki wa kwanza, wamemuona ndani. Yaani si mtu mmoja, Wale wanacheza cheza karata ndani, wanakunywa kunywa bia, wanapiga piga story, wanampampa moyo rafiki yao. Wanakwambia wamemuona mtoto kaja na kikombe cha maji. Wamemuona kabisa hivi hapa akaondoka. Watu wakaanza kuchanganya changanya, watu wakawa wanawaambia nyie msiongeongee vitu vya ajabu, mnamchanganya mama yenu. Hebu ngojeni kwanza hili swala lifanye nini? Lipite. Watu wanatakiwa waanze safari usiku huku Dar es Salaam saa 10 ili wafike huko Rombo kama asubuhi saa 11 saa 12. Imefika saa 11 saa 12 mwili hamna. Watu wameisha andaa kila kitu, makaburi wameisha chimba kila kitu, imefika paka saa 8 mwili haujafika. Waliopo kwenye gari ambao wanatakiwa kuja na mwili hakuna hata mmoja anapokea simu. Imefika saa 11, saa 12, saa 1. Imefika saa 2 watu ndio wanaleta mwili wa marehemu. Saa hizo kaburi walishachinja mbuzi, wameweka kaburi alilalagi wazi. Wamemkata mbuzi shingo, wamemdumbukiza, wamefukia. Hamna mwili uliokuja na kaburi halilali wazi. Watu wanangoja mwili wa marehemu ufike. Watu wametawanyika, mwili unakuja saa 2 kama ni dakika 30 na hivi na dakika 36. Watu wamekaa hivi wanaona watu msafara, watu unakuja na jeneza. Baba yake Basilisa akasimama, ile jeneza lilipofika karibu alilisukuma. Yaani vile watu walilishika na vile alilisukuma, hata huwezi jua vile liliwatoka watu, jeneza likaanguka kule likafunguka, mwili wa marehemu ukaanguka huko pembeni. Akaambia mwekeni mrudishe, sitaki kumuona hapa. Kawa anamwambia na huyo babu yuko wapi? Sasa ndio msiba wa kwanza, babu naye alikuwa kwenye msafara. Kaambia babu kamle, mchukue kamleni. Mlikuwa wapi mpaka saa hizi saa 2? Huyo baba yake akaleta ngori, wajomba wakaleta ngori, watu walileta msiba walipata shida, wakaambiwa wachukue mwili waondoke nao. Watu wamesubiria mwili wa marehemu toka asubuhi mpaka saa 2 usiku watu ndo wanafika na simu wapokee, kuwa kuna tatizo gani? Hamna tatizo, hamna nini. Watu wakachukua maiti wakarudisha kwenye jeneza, wakaanza kuombaomba mwili upokelewe. Babake akakaza, hapa hazikwi mtu, rudini naye huko mlikomtoa, Kamzikeni mnako pajua nyie. Watu wakaombaomba, watu wakaombaomba, wakakubali. Mwisho wa siku wakaenda wakachimba kaburi usiku ule ule wakamzika. Watu wanabaki tu kushangaa kule kunazikwa mtu usiku. Yaani hao watu walikuwa hapa hata 20 hawafiki, ni wale tu family member na waliokuwepo tu msibani.
Mm.
Yaani watu wachache kwa sababu watu walishaondoka na baba alishaleta ngori, kila mtu aondoke hapa, hamna msiba hamna nini. Mtu akazikwa usiku kama saa 5. Mambo akawa yanaendelea vile vile, wakamzika tena huyo mkaka. Mambo akawa yanaendelea hivyo hivyo. Sababu by that time ameshafika mwisho, ndugu anakufa karibia wanaisha, amebaki huyo ambaye ni kilema, amebaki Basilisa na mkaka mmoja ambao ndio watoto kwa baba kwa mama. Na utajiri wake unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka. Ametengeneza shule ya watoto ya kukea watoto wadogo, na pia ile iko na kindergarten mpaka darasa la 7. Alikuwa nayo huko Taveta. Kuna sehemu kunaitwa Taveta huko. Shule tu ya mtu binafsi inaingiza kipato. Gari alikuwa ashakuwa nazo za kutosha, hizi gari Costa za sijui wapi tu wapi. Morogoro zipo, Tanga zipo, nao mameli ndio unaambiwa ndio kipindi meli ameshakuwa nyingi. Sasa akarudi kwa ule mzee kwa ajili ya taratibu nyingine. Babu akaambiwa sasa hivi tunakuchagulia, tunataka sasa hivi mtoe mama yako. Akaambiwa huko mnakoenda ni mbali, na pia kitu ninachokuja kukiona, nimepata hela lakini sina mtu wa kuspendi nazo. Zimekuwa za kuzika tu watu. Mi siwezi tena. Mi najitoa rasmi. Mi nimekuja kabisa kuaga kwamba mimi najitoa kwenye hili swala. Yule mganga akamwambia ukijitoa utafariki, utafariki, hakuna vile utaendelea.
Aha.
Basi yeye akamwambia kwamba mimi kule naenda kusema it's real fucking over about kuwa kwenye hii group.
Mm.
Nimeshachoka, utajiri ninao lakini si naogopa hata kuzaa. Ndugu nikiwamaliza wanaofuata ni watoto wangu. Yaani imeshakuwa mbaya.
Mm.
Haoni tena hata ladha. Kama ila alishaona yeye amesha pan kote anakojua yeye, kasha bang sana na vitu vya kifahari nini. Imefika sasa sehemu kama ambavyo watu wanakuambia always the important room kwenye maisha itabaki wale watu wako wa karibu.
Kabisa.
Ndugu ndio kitu ambacho hiyo ndio hazina ambayo mtu unabakiwa nayo.
Mm.
Lakini ana pesa, ako na kila kitu, lakini ndugu ndio anaenda. Alitegemea kwamba nikiwa na hela ndugu zangu wataacha kuhustle, tuta have fun, familia itakuwa ina furaha, lakini zile hela zimegeuka mwiba kwa mama yake, na mama yake ni mtu anampenda sana, lakini anamuumiza sana mama yake kwa kuwatoa ndugu zake.
Mm.
Akaona sasa imeshafika mwisho, akaondoka kule kwa mganga kwa hasira, huko kwa yule mzee huko Mkuranga walikokuwa wameenda, akaondoka kwa hasira. Hakuaga wala nini wala hakujua consequences itakuwaje. Akapanda gari akaja nyumbani, tukamuona kama Krismasi zimekuwa kama kawaida. Akawa halali kwao wala kwenye majumba, anakuja analala na kaka zetu. Akawa amemuita mama hiyo siku.
Mama yako.
Mehe. Hiyo siku kwa kuna kuwaga na komunio, sijui watu wanakomunika Krismasi tarehe 25, 25 kuna watu wanakomunikaga.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko na shamra shamra, mtoto wa kaka yetu alikuwa anakomunika. Akamuita mama akaenda naye huko nyuma, tunasikia wanabonga. Sasa simu ya mama ikaita, mimi nikapeleka. Nikapeleka, mama akaongea, akamaliza, mimi nikaondoka zangu. Akaongea naye muda mrefu.
Mm.
Sasa alipomaliza kuongea naye, na mama alikuwa ni friend wangu sana, yani shosti yangu sana.
Mm.
Yaani kwa muda ambao tumekaa tu kidogo, mama alikuwa ni shosti yangu, yani anaweza kukupa story yenye mpaka unaona guy, mama ameniona aje mpaka ananiambia kitu kikubwa hivi.
Mm.
Yaani anaweza kukwambia story zenye yani za watu wazima sana. Anakuja anakuambia yani vitu vyake hivyo. Alinifanya friend sana. Alafu apumzike kwa amani, mtu alinipatia upendo sijawahi patiwa hivyo. Na ni mtu alinifanya mtu wake wa karibu sana.
Mm.
Akaniambia babu alichoniambia sijakielewa. Babu ananiambia kwamba yeye ndo kawaua ndugu zake na anataka kuita ukoo awaambie. Nikamwambia kwa hiyo ukamwambiaje? Akaniambia mimi nimemwambia kama umepata hiyo neema ya kutambua unachokifanya unakosea na unataka kutubu, why kabla hiyo nafsi ya kukufunga haijafanyaje? Haijakupata. Akaenda nyumbani akaitisha watu wa ukoo wao, akakaa nao chini, wazee wenye hekima hekima, changanya na mama alikuwa ashawaambia mabro kwamba wako pale kwa ajili ya kusovu ngori itatokea hapo. Habari za kuambia watu wewe unachukua watu msukule, watu hawakuelewi.
Mm.
Kwa hiyo na mabro walikuwa washajua kitu kinaendelea pale, sisi tukawa tumeenda kwenye ubatizo kwa sababu mimi siwezi enda kushuhudia udaku, na huko kwenye ubatizo kuna mapilau, kuna mandizi, kuna mbege. Mimi nikaenda kwenye udaku wa mtu ameua watu.
Mimi nikamwambia mtanipa tu information, mimi acha ni concentrate huku kwenye masuala ya ubatizo. Unaambiwa akaita ukoo wote akawaambia A to Z. Mimi nilienda pahali na mtu fulani na mtu fulani, nikaambiwa hivi hivi na hivi, kukaenda hivi hivi na hivi. Mama yake pale pale chini akakata moto, kapelekwa hospitali. Hao wazee wenzie babake hivi hivi na hivi. Wazee wakawa wamemwambia babake awe mpole kwa mwanae ili watatue tatizo, wajue tatizo wanalitatuaje. Na kuna majani, mtu akisema kitu akiwa amelishika au anaomba msamaha akiwa ameshika hilo isala, anafaa asamehewe. As long as uliliona tu unatakiwa umsamehe. Na wale wazee wa hekima hekima pale na nini wakaongea ongea, babake wakamcool down.
Hizo ni mila za Kichaga sasa.
Ehe. Wakamkulisha ule mzee down, lakini ule mzee alikuwa amepata moto na anaongea tu, anakubaliana nao tu ili kwanza ipatikane mwafaka, alafu ajue action yake kwa huyo mtoto itakuwa. Kwa hiyo washajua huyu ndo mla watu humu ndani. Kwa hiyo tunafanyaje? Mama yake pale pale baada ya kutoa hiyo kauli alizimia pale pale, akapelekwa hospitalini. Walimpeleka dispensary, mwisho ikaonekana situation ni kubwa, wakampeleka hospitali ya wilaya huko Huruma, hospitali ya wilaya ya Roma. Yule akaeleza watu pale, wanaukoo wakatoka wakaanza kulisambaza kulisambaza kulisambaza, kila mtu anaambia yule ndo ameua ndugu zake, na walienda huyo Kishito na mtu fulani. Kishito nani anaenda dukani kwake, yani kila mama anakaa huko ndani anamwambia mwanae, ukienda kwa Kishito umekufa. Usiende kununua kitu kwa Kishito. Kishito anachukua watu msukule. Hivi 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 na hivi. Kishito anakaa haoni mtu. Ameleta machoroko yake kwa kujiamini, watu wanakuja kununua machoroko kwake hata amalize miezi, machoroko hayali. Samaki haziliwi. Hakuna maandazi ya kukanyaga, maandazi mandoo na mandoo mpaka mchana.
Maandazi yale tena ya kukanyaga.
Amekaa naye anashika kiuno hivi, anaangalia huko anaangalia huko, anashangaa. Mbona tu haji kununua maandazi? Akiwapigia simu, maandazi vipi? Ah, kesho kesho kesho. Na maandazi kashapika mengi. Yaani maandazi yako mengi ya kutosha. Hakuna mtu anakuja kununua. Wanafunzi ndo ubaya wa kijijini. Watoto wa mtaa huu wote labda wanakuwa wanasoma shule hii moja. Watu wa area hii wote wanasoma shule fulani. Kwa hiyo na wenyewe watoto wametangaziana, hata ambaye hana taarifa kwamba usiende kwa Kishito, Kishito anachukua watu msukule. Kishito vitu vikaanza kumdodea. Hakuna kitu kinatoka. Hakuna nini, akaanza kuvurugika. Akienda kule kwa ule mzee, ule mzee akamfukuza. Huyu mwingine ambaye biashara zake zinaendelea naye tayari ako na hela, anakaa hauzi kitu hata hiki kimoja. Yaani hauzi kitu hata kimoja, yani ile sijui oda kubwa kubwa, sijui kuna maharusi, sijui kuna sherehe wapi wapi, hamna oda. Yeye akawa anaanza kufilisika hivyo hivyo kidogo kidogo. Kishito sasa kufilisika kwake kukaa kwa ajabu. Ukienda dukani kwa Kishito una 5,000, ukanunua vitu vya 3,000, unaweza urudishiwe 12,000. Na vitu unapewa, lakini change inakuwa nyingi. Yaani change inakuwa nyingi. Sasa mimi siku ya kwanza nikaenda nikanunua samaki. Kanunua samaki kama 1,500, wale samaki wadogo wadogo. Wako kama vipepeo, dawa nawaitaga vipepeo lakini wao ni wakubwa. Wa 1,500 na nimeenda na 5,000, natakiwa nipatiwe kama 3,500 I think, kama si 3,000. Nikapewa 6,000, nikaondoka nyumbani nikaambia nimepewa 6,000. Bro akaniambia nenda ununue omo. Nikaenda na 500 nikanunua omo ya 300. Nikarudishiwa 2,000. Nikamwambia hebu nenda na wewe, labda mimi ananipa ananichora, hebu nenda na wewe. Bro akaenda sija akabai hapo nini. Akapewa machenji kama 7,000. Yaani ikawa ndo staili ndo staili ndo staili, watu wakagundua mtaa mzima kama una shida ya hela nenda kwa Kishito basi. Biashara ni fupi.
Unapewa bidhaa, unapewa na hela.
Mtu anaenda ananunua mchele tu robo, anapewa mchele robo, anapewa na chenji hata 5,000 hata shilingi ngapi. Sasa alipoanza kuvurugika hivyo, Kishito mke wake akamwambia asikae dukani, akae yeye, mwanamke akae dukani, kwamba Kishito amevurugwa, amevurugwa. Sasa yule mwanamke sasa ndo alikuwa ana dozi mara hizi mara mbili. Ukienda ukinunua mafuta ya kupima, wakikuwekea kwenye kopo si mafuta ya 500, umetoa labda 2,000, sasa unatakiwa upewe 1,500, unashangaa unapewa 8,000 au 9,000. Unaondoka nayo nyumbani. Yaani hata ukimwambia hela imezidi, yaani hakuelewi. Vitu tu vinaenda, vitu tu vinaenda, vitu vya gengeni vinaozeana. Yaani vitu vinaharibika. Ukienda unasikia yaani huu mchele umeshakaa sasa unaanza kuharibika kwa 800 au una 500 hapo nikupe mchele kilo 1. Yaani anauza vitu kwa bei ya hasara. Kwa bei ya hasara.
Mapikipiki yakaanza kupata ajali, yanabondeka bondeka, yanapelekwa kwa fundi kutengenezwa, hayatengenezeki. Kukatokeaga tetemeko la ardhi moja hivi tu la kijinga jinga tu. Lilitokeaga sijui mwaka gani, la kawaida tu tetemeko lilikuwa, likabomoa nyumba zake mbili hilo tetemeko.
Na ni za kwake tu ambazo zimeharibika.
Za kwake tu, hilo tetemeko tulitikisika tu kidogo.
Nyumba zingine zote zilikuwa salama.
Nyumba nyingine zote zipo sawa, yake ikapiga ufa kuanzia chini kwenye floor mpaka nyuma kule. Ikaachana hivi kidogo kiasi kwamba ukiangalia na jicho moja hivi unaona kule upande wa pili. Na huku niko kwa Kishito peke yake. Nyumba nyingine ziko sawa. Kukakaa akarekebisha nyumba. Akarekebisha nyumba hapo kwake kuna miti, radi ikapiga mti, ikapiga na nyumba. Mti ukapigwa na radi na nyumba ikapigwa na radi. Nyumba ikawaka moto. Watu wakaenda kuzima matofali, yani mpaka rangi yote matofali yanaonekana meusi, nyumba imeungua. Akaanza kufilisika. Sasa ubaya aliotoa taarifa ya vitu alivyovifanya ni babu, lakini effect ya mfilisiko ipo kwa kasi sana kwa Kishito. Vitu haviendi, vitu haviendi, vitu haviendi. Wamerudi kwa yule mganga, yule mganga amekufa. Yule mzee anamuulizia, yule mama akamwambia yule mzee amefariki. Na sitaki niwaone kwangu. Yule mama aliyeenda kwake. Sitaki niwaone kwangu na yule mzee amefariki. Kishito akaanzaga kudata kudata, yani ukikutana naye njiani anatembea resi, ako faster. Anakupita kwanza kama hatua tatu alafu anakugeukia habari yako. Yaani kama mwendasi. Yaani si upo hivi mnakutana hivi kabisa unajiandaa kumsalimia. Anakupita kwanza. Alafu anarudi anakusalimia.
Bwana Kishito huyo.
Wewe bwana Kishito, sasa hiyo ako na kitambi, amekuwa handsome man. Vitu vilianza kuisha slowly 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 slowly. Kishito akaja akajipata anabeba matofali ya kibarua. Ambalo ukibeba tofali moja unalipwa 200, wanakuhesabia matofali. Huko kwetu kuna kama sehemu kuna muinuko. Ukiwa unajenga kuna sehemu gari zinafika zinamwaga matofali alafu natafuta watu wa kubeba wanapeleka. Kishito ikawa ndio kazini kwake. Duka lote limebaki na nyembe na chumvi na sabuni. Yaani duka lilikuwa lina bidhaa hizi tatu. Nyembe ziko nyingi hivi. Chumvi paketi kama zote. Na sabuni zilikuwa zinaitwa Jamaa. Mpaka saa hii ziko, lakini zile Jamaa nyekundu kama unazijua. Zipo kama za karoti.
Nifahamu.
Ehe, ndio hizo ziko dukani hivi na daftari daftari, penseli penseli, kalamu. Ndio vitu vimebaki dukani kwa Kishito. Nyumba moja ndio ile ilishapigwa ufa ishabomoka. Hiyo nyingine ndio radi imepita nao, nyumba imeungua, imebaki pale kama gofu tu limeungua jeusi. Mabiashara huko hakuna kitu kinaenda. Kishito akaanza kubeba matofali. Akabeba matofali, watu wanamshangaa, zile hela zimeenda wapi? Anakwambia wewe acha tu, zimeondoka kama zilivyo kuja. Lakini by that time Boni na Babu bado anapeta. Bado hela hazijakata. Zinapeta, hela hazijakata. Huyu Boni akaja akagundulika kwamba anauza vinywaji feki. Yaani kuna whisky anaziuza.
Yaani babu baada hata ya kuzungumza hivyo lakini hela hazikuisha.
Hela hazikuisha wala hakukuwa kuna impact imejitokeza mpaka saa hiyo. Lakini saa hizo Kishito mwenzao alishaanza kubeba matofali kibarua, anachimba visiki kibarua, anakata majani ya watu kibarua, anaenda kulima kibarua. Yaani hiyo Kishito haikuchukua miezi mitatu. Alikuwa mweupe tayari, each and everything imeshaenda. Boni yeye akaanza kupata kesi ya kuuza vinywaji ambavyo vimechakachuliwa,
Vime expire.
vime expire na hakunavyo vingi. Watu walikuwa wakija wakinunua hawaonagi expire date. Ubaya watu kwenye vinywaji vya bia, nini nini, mtu ananunua whisky akimimina kwenye glasi inakuwa inakata. Yaani ina kama mchanga. Yaani mtu anakunywa whisky lakini unasikia kama kuna mtu amechanganyia huko mchanga au chumvi ambayo haijakorogwa vizuri. Kwa hiyo watu wakaanza kupungua. Kwenye bia, zile kreti za bia, bia ya kwanza ni bia, ya pili maji. Yaani unakuta kama kreti 20 zote hazina bia, zina maji. Maduka unakuta mchele una mawe mpaka mtu arudi tena. Yaani mtu akinunua unga kwake, vitu vya ajabu ajabu, mtu akinunua unga wa kupikia ugali, yani ile tu anataka kuumimina hivi zinaanza kudondoka chupa.
Vitu vya ajabu.
Chupa ambazo zimevunjika vunjika. Kwa hiyo mtu anaumimina pembeni, akija akiufanya hivi anaona vichupa vidogo vidogo vingi kwenye unga. Hanunui tena, anampakazia mwenzie, anampakazia mwenzie, anampakazia mwenzie, watu hawaende tena dukani kununua. Akaanza kufilisika hivyo hivyo, akajaga akapatwa na kesi ya kuuza konyagi zenye si original. Kuna makonyagi yaliingiaga, I think hata uliyasikia. Kuna makonyagi yaliingiaga, au makonyagi ukinywa ni unaarishe mpaka unaweza utoe utumbo.
Unalewa vizuri lakini ni unaambiwa unaharisha vibaya. Hizo konyagi walitengeneza fake, I think huko Arusha watu walikuwa wanasema sijui. Yeye akapatwa nazo nyingi na akapatwa na vilebo vya konyagi. Yaani kama alikuwa anazalisha konyagi fake. Akapatwa nayo. Akapelekwa mahakamani, kesi ikawa ipo kubwa. Yaani kesi inaendelea, yani ikawa hoti, ikampigisha mafaini, ikamuingiza msoto, karibia vitu vyake vyote akauza kwa ajili ya kuondokana na ile kesi ya vitu vime expire na vitu fake. Wote wakawa tayari wameshafilisika vibaya. Alokuwa amebaki ni babu. Babu anaendelea tu na vitu vyake, anaendelea tu na vitu vyake, na yeye kukaanza sasa kwenda vitu vinaenda ovyo ovyo. Kwenye meli kukakutwa misukule.
Babu.
Ehe, sio misukule yake hata imuhusu. Lakini kukakutwa kuna misukule, wale wafanyakazi wa kwenye meli wakakuta misukule. Wakakimbia wote, wakaacha kufanya kazi, wakawa wanaitangazia meli ile, meli ina misukule, kuna vitu vya ajabu, hata watu mnaweza zama. Watu wakaacha kupanda zile meli. Yaani ile jina la meli likawa tayari limeshachafuliwa. Na ndio ilikuwa biashara kubwa inayomuingizia faida. Watu kwenye kuongea ongea, hiyo shule yake ambayo ipo huko Taveta ni shule fulani, hata watoto watakuwa wanachukuliwa msukule, watoto na wazazi wakaenda wakaanua watoto wao wote wakahamisha. Mambo akaanza kwenda msoto. Mambo anaanza kwenda msoto, mambo anaanza kwenda msoto. Nyumbani mama yake haongeleshani na yeye. Baba yake haongeleshani na yeye na hawezi kwenda. Hawezi kwenda nyumbani kwa lolote. Bado mambo anaenda tu magumu, anapambana kuyainua, mambo yaendelee lakini hamna kitu. Hela inakata siku hadi siku, hela inakata siku hadi siku, hela inakata siku hadi siku. Siku moja akawa amepita kwenye sehemu ya kuinama hivi kama shambani kwa mtu. Sehemu ya kuinama alikuwa amevaa kofia. Huko huko kijijini ameenda kwa babu zake sasa kwa ajili ya kuwafanya babu zake ndo aweze kwenda kuongea na wazazi wake ili wamsamehe. Akapita sehemu ya kuinama hivi amevaa kofia kepu. Alipoinama hivi akaja kuinuka akakuta ile kofia haipo. Akageuka nyuma ili kuitafuta kwa sababu alijua labda pale juu ndo pamemfanya ile kofia imedondoka. Kuja kugeuka kutafuta ile kofia ioni. Akaambiwa kama hiyo kofia ambavyo ulikuwa umeivaa na ilivyoondoka. Anasikia sauti inamwambia na ndio kila kitu kinavyoondoka. Ametafuta kofia, kweli kofia imenasa wapi pembeni, imechukuliwa na upepo imeenda wapi, hamna kitu. Vitu vikaanza kuisha, vikaanza kuisha, vikaanza kuisha, vikaanza kuisha. Ichi anakopa hela anaweka bondi, mwisho wa siku anashindwa kukikomboa. Ichi hivi hivi, magari mengine amepata ajali anauza kwa bei za hasara, anajaribu kuinua ichi afanye mambo yakaingiliana, gari zote zikawa zipo zimezagaa tu nje kwao pale, mikosta iko pale nje haifanyi kazi, gari mara anadaiwa huku sijui kodi ya kwenye biashara zake. Kwa hiyo anauza vitu ili akomboe.